Miongoni mwa habari za kutisha zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kifo cha mpigapicha wa Millard Ayo na Ayo TV, Noel Mwingila almaarufu Zuchy. Zuchy alifariki dunia alfajiri ya jana Aprili 26 mwaka 2024 baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki maeneo ya Makondeni huko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba pikipiki aliyokuwa amepanda Zuchy iligongwa na gari ambalo baada ya kuanguka chini alikanyagwa na gari nyingine. Baada ya kifo hicho kumekuwa na taarifa nyingi sana mitandaoni, ambapo mmoja ya watangazaji wa Ayo TV Vido Vidox anasema jamaa huyo alilala kwa muda wa masaa 4 bila kupata msaada wowote, na walipoitwa polisi walidai kwamba gari halina mafuta. Vido kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema, nimekuona umelala mwanangu na kubeba huongei tena. Da, nimeambiwa kucheck labda bado upo hai. Wanasema umeenda. Umelala chini masaa 4, mwili wako unaonyeshewa na mvua, huku tunahangaika. Askari wanaitwa wanasema kwamba gari halina mafuta. Mwisho wa kunukuu yale aliyoyaandika Vido Vidox. Baada ya taarifa hiyo aliyoitoa Vido Vidox, jeshi la polisi lilitoa taarifa kukanusha uzushi unaoendelea kuhusu kifo hicho. Polisi walisema kuwa kuna taarifa zenye kichwa cha habari shuhuda inayosambazwa katika mitandao ya kijamii ikieleza Zuchy kapata ajali na bodaboda, hit and run mbele ya mataa ya Masana kama mita 100 hivi. Dereva bodaboda alipelekwa hospitali. Umoja wa bodaboda wamekaa barabarani pale wakiita polisi, kisingizio gari haina mafuta. Kweli. Pia taarifa hiyo inaelezwa kuwa bodaboda walikaa na mwili hadi wakafunga barabara ili kushinikiza polisi waitwe. Jeshi la polisi linasema kwamba hilo ni tukio la huzuni na la kutisha kwa sababu tumepoteza Watanzania wenzetu katika ajali hiyo. Pia lingependa kueleza kuwa tukio hilo limeripotiwa saa 10 na dakika 12 alfajiri kuwa kuna ajali imetokea eneo la Mbezi Makonde. Baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo, maafisa na askari waliokuwa kwenye majukumu katika mkesha wa utawala lililokuwa likifanyika eneo la Tanganyika Packers waliondoka wakiwa na gari la polisi kuelekea eneo hilo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitali ya Mwananyamala kwa taratibu zingine za kisheria. Askari waliofika eneo la tukio katika uchunguzi, imebainika kuwa marehemu alipata ajali ya pikipiki aliyokuwa amepanda yeye namba MC 436 CMU iliyokuwa ikiendeshwa na dereva ambaye alipata majeraha na sasa hivi anaendelea kupata matibabu. Hivyo baada ya taarifa ya tukio hilo kutolewa na kupokelewa, maafisa na askari polisi walifika eneo la tukio na kutekeleza yale yanayopaswa kuyafanya. Tunashukuru bodaboda wa eneo hilo waliojali utu na ubinadamu kwa kuzuia magari yasimkanyage marehemu. Wakamaliza kwa kusema kwamba endapo kuna mwenye taarifa tofauti na hizi za uzushi na uongo zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, azifikishe kwa viongozi ili zifanyiwe kazi na hatua zichukuliwe. Zuchy alikuwa ni miongoni mwa wapiga picha mahiri sana katika tasnia ya matukio mbalimbali. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.